Matumaini yangu mzima, ndugu msikilizaji wa Kisa Media, langu jina Amos Makali, na siku ya leo tuko hapa kuhakikisha tunakuletea habari zote zinazokujia katika siku hii ya leo hapa katika mkoa wa Simiyu. Tukio kubwa linaloendelea hapa ni maombezi na dua ambayo iko kwa lengo la kuombea mkoa wa Simiyu, pia kuombea mwaka huu wa 2024 ikiwa ni mwisho wa mwaka huu wa 2024. Kikubwa tunaombea taifa, tunamwombea na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaenda kwa baadhi ya watu ambao wamejili hapa katika siku ya leo, hasa viongozi mbalimbali akiwemo mkurugenzi wa Reli Tanzania Mheshimiwa Masanja Kadogosa na viongozi wengi tutawafikia na wataweza kutueleza hisia zao na mtazamo tofauti tofauti na maoni yao kuwepo katika siku hii ya leo katika huu mkoa wa Simiyu. Kikubwa ni usitoke, usibanduke, usisahau kusubscribe, comment, kulike katika chaneli yetu ya Kisa Media, kwani Kisa Media kwa pamojatunaangaza. Na pembeni yangu niko na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania, Mheshimiwa Masanja Kadogosa, na amekuwa na siku njema au siku nzuri naweza kusema kwa namna nyingine kufika katika siku hii ya leo. Unajisikiaje kuwa katika siku hii ya leo hapa?
Ya kwanza najisikia faraja, unajua hapa ni nyumbani. Ndio sehemu ambayo nimezaliwa, nimekuwa hapa, nimesoma shule hapa kwa maana shule ya msingi. Kwa hiyo kurudi hapa napokuwepo katika maeneo hapa, kwanza najua na watu wengi sana, ni nyumbani. Kwa hiyo najisikia furaha sana. Lakini kitu cha msingi tuko hapa kwa ajili ya dua na maombi. Kuombea mkoa wetu kwanza, viongozi wetu ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, lakini kuliombea taifa letu na kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni jambo jema tunafanya kwa taifa, na kama mkazi wa eneo hili nilipopewa taarifa hizi sikupata kigugumizi kuja hapa. Yes.
Sawa, kuna baadhi ya wananchi tunaelewa kwamba hii siku inajumuisha wananchi wote. Kuna baadhi ya wananchi ambao hawajafika katika siku hii ya leo. Kwa upande wako ungeweza kuwahasa nini, kwa sababu hii tukio linatokea hapa hapa nyumbani?
Unajua katika uwepo wa mtu inategemea na nafasi yake, lakini kitu ambacho ni cha msingi tunapokuwa na kitu kama hiki kikubwa, dua na maombi kwa mkoa wetu kwanza wenyewe, wilaya yetu ya Bariadi, mkoa kwa ujumla, taifa letu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nafikiri ni jambo ambalo tunataka tujumuike, lakini kama nilivyosema inategemea na nafasi ya mtu. Naamini kwamba tutakuwa na watu wengi sana kwa sababu ndo tunaanza, watu wanakuja, lakini tutakuwa na watu wengi sana. Na inawezekana kwa sababu si jambo ambalo tulisha kulifanya kwa hivi karibuni, so tunaanza pengine siku ya leo, lakini naamini tukiwa tunaenda mwaka kesho tutakuwa kubwa zaidi. Yes.
Na nashukuru kwa kutenga muda wako kwa kuongea na sisi.
Asante.
Shukrani. Sasa huyu alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania Mheshimiwa Masanja Kadogosa. Tunaendelea kuwafikia watu mbalimbali katika siku hii ya dua na maombi katika mkoa wetu wa Simiyu. Usitoke, usibanduke, kwani Kisa Media pamojatunaangaza. Kama nilivyokueleza ndugu msikilizaji wa Kisa Media, tunamfikia mtu mmoja baada ya mwingine. Pembeni yangu ni mkuu wa wilaya ya Bariadi Mheshimiwa Simon Peter Simalenga. Mheshimiwa, tukio hili linafanyika katika wilaya yako. We kama mkuu wa wilaya hii unalizungumziaje tukio hili?
Mimi nimefurahi kwamba tukio hilo linafanyika kwenye wilaya ya makao makuu ya Bariadi na mimi ndo mkuu wake wa wilaya. Tumejiandaa vizuri na kama ambavyo unaona maandalizi yako vizuri. Tumefanya maandalizi kwa siku 4 na sasa kinachoendelea hapa ni wananchi kuendelea kuingia wa Bariadi na kutoka maeneo mengine ya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo la heri katika kuhakikisha kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutufanya tunaelekea kumaliza mwaka salama, na wakati huo huo sikukuu ya Christmas ikiwa karibu. Kama inavyofahamika kwamba sio wote ambao wameweza kuiona tarehe ya leo. Wengi wamefariki kutokana na maradhi mbalimbali, wapo waliofariki ghafla, wapo waliofariki kwa ajali za aina tofauti tofauti. Sasa sisi haina maana kwamba Mungu anatupenda sana au tuna kibali maalum. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweza kuiona siku ya leo, na kama kimpendeza tuweze kuona mwaka mpya na hasa hasa sikukuu ya Christmas mwaka 2024. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa na jambo zuri.
Tumejipanga vizuri na hakika maandalizi yanaendelea vizuri. Tunawakaribisha watu wote wilaya Bariadi kuja kufanya uwekezaji, kuja kutembea, ni mahali salama sana.
Sawa.
Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo na tunaye jemedari raia namba moja Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ni miongoni mwa watu ambao tunamweka kwenye maombi siku ya leo kupitia viongozi wa dini ambao kimsingi ndio wenye tukio lao. Sisi viongozi wa serikali ni sehemu ya, lakini wenye tukio lao ni serikali, amini ni viongozi wa dini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea rais wetu ili aendelee kuwa salama, aendelee kuhakikisha kwamba ile mipango aliyoiweka ya kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo basi inaweza kutimia, na ili aweze kutimiza adhima hiyo ni muhimu sana tuendelee kumwombea na tuweke kwenye maombi, lakini tuweke taifa letu kwenye maombi liwe salama na dua, na viongozi wetu waliochaguliwa hivi karibuni wa serikali za mitaa na vijiji nao tuweke kwenye maombi ili wakawatumikie wananchi kama ambavyo dhamira ya kuwachagua ilifanyika.
Mheshimiwa, siku ya leo ni ya muhimu sana hasa kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu na taifa kwa ujumla. Kuna baadhi ya wananchi ambao kwa namna moja au nyingine hawajafanikiwa kufika katika siku hii ya leo. Kwa wito wako unawahasa nini hawa wananchi?
Bado mapema sana, watu watakuja. Watu watakuja na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha wale ambao wapo maeneo tofauti na pengine inaweza kuwa ngumu kwao kufika, tumeyafanya maandalizi mazuri ya kuhakikisha tunawafuata huko waliko wafike na kuwarudisha, kwa sababu sio wote wenye uwezo. Mtu mwingine anaweza kuwa anatamani kuja lakini hana uwezo wa kutoka huko aliko ili aweze kufika hapa. Kwa hiyo nao tumejiandaa, tutaenda kuwachukua, tutawaleta na kuwarudisha. Kwa hiyo hili ni tukio la kila mtu na kila mmoja ana kila sababu ya kufika na wajibu wa kufika na haki ya kufika. Kwa hiyo wale ambao hawapo na wangependa tuwafuate, na magari tayari yapo yameanza kufuata watu kutoka kata na tarafa mbalimbali za mkoa wa Simiyu kwa ajili ya kuwaleta waje kushiriki kwenye tukio hili kubwa na tukio muhimu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, kama nilivyokueleza kwamba tunazidi kuwafuatilia watu mbalimbali na viongozi mbalimbali. Pembeni yangu ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Kenan Laban Kiongosi, ambapo ndo kiongozi ambaye amefika katika siku hii ya leo, na atueleze ni anajisikiaje kuwa katika hii siku na amewezaje kuwaita watu wamefika hapa, wamekusanyika wakiwa na furaha kiasi kwamba wamekuja kufanya dua na maombi kwa nchi na kumaliza mwaka.
Nashukuru sana. Naitwa Kenan Laban Kiongosi, mkuu wa mkoa wa Simiyu. Leo tuna siku maalum kwa ajili ya kuombea dua na maombi katika mkoa wetu wa Simiyu, kuombea viongozi wetu, kuombea wananchi wetu, kuombea mkoa wetu, lengo likiwa ni kujikabidhi kwa Mungu. Lakini la kwanza kushukuru Mungu kwa mwaka 24 ambao unakwisha, lakini la pili kwa mwaka 25 ambao tunakuja kuomba baraka na mafanikio, kwa sababu mimi ninaamini bila Mungu hakuna jambo linawezekana. Kwa hiyo tuliona dini zote, wananchi wote wasio na dini waje kwa pamoja, tuje tusifu, tuje tuabudu, tuimbe kaswida, na hapa tumealika mashehe pamoja na wachungaji. Kwa hiyo ni imani yetu ni siku ya furaha kwangu na kwa Watanzania wa Simiyu, kwa sababu wanakwenda kuomba kwa Mungu wao ili tuweze kupata baraka pamoja.
Sawa, wito wako kwa wananchi ambao kwa namna moja nyingine wanaweza wasipate muda wa kufika au kwa waliofika, unawashauri nini?
Wito mkubwa ni kwamba hata kama wako nyumbani wasiache kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio wote wanaweza kufika. Wale ambao wana dharura, wanaumwa, wana shughuli, basi popote unapokuwepo siku ya leo, sali kwa Mungu wako, omba baraka kwa Mungu. Hakikisha unaitumia siku ya Jumatatu hii ya kihistoria kwenda kufanya maombi kwa ajili ya kupata baraka, rehema na neema za Mwenyezi Mungu. Ndio wito ambao ninatoa kwa wananchi wa Simiyu. Lakini kuelekea msimu wa sikukuu, tulinde amani na utulivu katika mkoa wetu ili tuweze kupata baraka na mafanikio katika shughuli zetu.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Asante. Huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Simiyu ambapo ameweza kuelezea kwa namna moja au nyingine ni amejisikiaje kuwepo hapa, lakini pia tukio hili linaendeleaje. Tunaendelea kumfikia mtu mmoja mmoja, kwani tunasema Kisa Media, kwa pamojatunaangaza.